Dhahabu kwa sababu ni mchezaji bora bora kuwahi kutokea Tanzania. Kwa upande wa kwetu sisi Yanga, tuna haki ya kuvimba na tuna haki ya kutamba kama wanachama na kama mashabiki wa Yanga. Sisi Yanga tulikuwa tunamkubali sana Chama wakati yuko Simba. Ukiangalia hata performance yake ya uwanjani, kipindi kile wakati wanacheza na Mkana na watoa Mkana, AS Vita, mpira wake ni soft kabisa yani. Kwa sisi wana Yanga tumefurahi na tunapenda sana kuona mwendelezo wake uwe ni mzuri. Kwa wana Simba mpaka leo hii wanaumia sana kumkosa Chama. Natoka sakata la Chama limeanza mpaka amesajiliwa na Yanga, wana Simba wanaumia, baadhi ya viongozi hawajui jinsi gani ya kufanya. Na ndio maana leo hii wana Simba kila wanapokaa wanaanza kugongana wenyewe kwa wenyewe wanapopita kutembea. Na mpaka sasa hivi ninapozungumza na media hii, Matola Media Center, tumeona taarifa mbalimbali kwamba Chama ameshawaaga mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba, katoa thank you baada ya uongozi wa Simba kutoa thank you kwa mchezaji Chama, kawaaga wana Simba. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunashukuru sana kumpata mchezaji mkubwa, na katika uchezaji huo mkubwa pale Yanga tuna uhakika kwamba atapata namba na atacheza. Wapo pale watu ambao wanajua soka, kuna Pacome Zouzoua, yupo Aziz Ki, yupo Maxi Nzengeli, wapo wachezaji wengi ambao wenye kaliba ya Chama, ila kuna vitu ambavyo Chama ataenda kuviongezea kwa niaba ya soka la kimataifa barani Afrika. Chama ni mchezaji mkubwa, sio kucheza shirikisho. Kucheza shirikisho ni kumvunjia heshima, kwa sababu kipaji chake na uwezo wake anastahili kucheza klabu bingwa na pia na klabu aliyokwenda klabu sahihi kabisa yani, wala hajakosea katika kuchagua. Na sisi wanayanga tunafurahia hilo. Na msimu huu utakaoanza, msimu wa 24-25, klabu bingwa mpaka makombe ya hapa ndani NBC, CRDB, tuna uhakika yote tutatetea. Klabu bingwa tuna uwezo wa kubeba kombe, uhakika huo upo kutokana na usajili ambao viongozi wetu wanaofanya. Tena nisiwe mchoyo wa fadhila na kumshukuru rais wetu Engineer Hersi, ni kiongozi mahiri, kiongozi bora. Uongozi wake hujawahi kutokea kuwa na kiongozi mzuri, tena kijana mwenye maono mazuri, kutuletea wachezaji wazuri. Pia hata yeye mwenyewe kwenye swala la uchezaji ni mchezaji tu mzuri ambaye anajua soka. Kwa hiyo tofauti na wenzetu, wenzetu wao wanawaza jinsi gani ya kupambana kujikwamua sehemu aliyokuwepo. Sisi tunawaza mengineo, tunawaza nusu fainali Afrika, tunawaza fainali Afrika, na ndio malengo ya kwetu sisi. Tunaomba na uomba uongozi wetu wa Young Africa utuheshimishe, utupe furaha, utupe malengo mazuri kuhusiana na msimu wa 24-25. Kwa mahojiano haya nashukuru sana Matola Video Center, na najua kwamba wanayanga tuna furaha sana, na bado kama uongozi wetu umetuhakikishia Chama ndio brand ambayo atakayeenda kututengenezea, yani ni mfumo wa kibiashara Yanga katika utambulisho wake, na bango kubwa linakuja ndani ya Msimbazi. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri sana.
Haya, asante sana.
Asante sana.
Tuangalie upande wa Simba tena. Simba naye anasema nini? Karibu wana Simba. Ehe, wana Simba wanasemaje kuhusiana na Chama? Chama ameleta kizaazaa Machinga Complex. Kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mansur Ahmadi Mkanakuta, ni mfanyabiashara wa Boyfriend Jeans na Skinny Jeans maeneo ya Machinga Complex. Kuhusu huu mjadala wa Clatous Chota Chama kusajiliwa na Yanga, sisi kama wanasimba tunasema tumefurahia, tumeenjoy. Naweza tukasema tunafanya na sherehe kwa hili swala, sababu ni moja kati ya wachezaji ambao kwa aina yake ya uchezaji ilikuwa kama ushafika mwisho pale Simba, tangia alivyotoka kwenda nje na akarejea tena, hatujaona chochote alichotupa Clatous Chota Chama.
Kwa maana kama enzi zake zilikuwa zishakwisha, ufalme wake ulikuwa ushakwisha, na yeye mwenyewe amekwisha kiujumla.
Kuvisha.
Kwa hiyo naweza nikasema tunafurahia Clatous Chota Chama kuondoka Simba. Tunafurahia, tuko hapa. Tuna projekti mpya tunaiandaa. Kwa sasa bosi Mohamed Dewji Mo, bosi wa mpira tajiri, amekaa mbele. Waingereza wanasema amekaa front. Ukishamuona yule jamaa anakaa front, jambo limekwisha. Ubingwa unakuja Msimbazi, uelewa? Na hata hayo mashindano ya kimataifa fainali tunaiona kama sio kulichukua kombe lenyewe moja kwa moja. Kwa Mohamed Dewji Mo alivyokaa mbele, kila kitu kitakaa sawa. Ubingwa unakuja wa nchi, sijui kuna makombe madogo madogo yote, sijui federation yote tunazoa. Na kwa usajili huu tunaofanya wa wachezaji ambao hawavuki miaka 25, ina maana tuna project kubwa sana nataka tuifanye iwe timu tishio na timu kubwa sana Afrika kama sio dunia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kuondoka Chama tunaweza tukasema hatuna wasiwasi, tupo comfortable 100%.
Na Pepsi tumekunywa.
Ya, na Pepsi tumefungua. Ya, kwa hiyo kwa hilo unaweza kusema kwa maneno haya machache naweza nikasema nirejeshe maiki kwa maana sisi waongeaji sana. Sisi kama Simba sio waongeaji sana. Vitendo vitafanyika uwanjani. Vitendo vitafanyika uwanjani.
Hey, wana Yanga, umesikia habari hiyo? Wanakwambiaje? Vitendo vitaendelea, vitendo vitafanyika.
Ya, tutaki.
Je, wewe unasemaje?
Ya.
Unasemaje kuhusiana na hiyo kauli aliyokuambia kwamba vitendo vitafanyika na wao hawana wasiwasi, wanakunywa Pepsi baridi kuhusiana na Chama?
Bana, naitwa Hassan Rehani Bichuka, maarufu Bichuka. Mimi nasikia hizi ni mbwembwe tu, kwa sababu tushazoea sana siku zote hizi. Ahmed Ally anapenda kuwaaminisha Simba mpaka na Watanzania mzima yani. Naweza kusikia leo tumesajili mchezaji sijui nani, lakini kila uwanjani huu msimu wa tatu bado ana struggle tu yani. Sisi tunasema kwa sababu kwa huyu Chama, kwa sababu kwanza ukiangalia kwa upande wa Yanga usajili wetu sisi tumeshasajili vizuri tokea miaka huu msimu kama watatu tunafanya, timu yetu inafanya vizuri. Na sasa hivi msimu wa nne unakuja tena, na imani kabisa kama tunachukua ubingwa. Kwanza kwa ujio wa Chama, huyu Chama ni kwamba anakuja kuleta tu udambo udambo, kwa sababu kama ni Yanga kama kukamilika tayari, Yanga ishakamilika tayari yani. Kwa hiyo ni kwamba huyu Chama anakuja tu kuongezea baadhi ya muda pale, kwa sababu kama nikiangalia Yanga hii, ukiangalia golini kuna Djigui Diarra mdaka mishale. Eh bwana, mtu mmoja hatari sana yani. Kuna namba 2 nikiangalia kuna mtu anaitwa Yao Yao. Eh bwana, mtu hatari sana yani. Alafu nikiangalia upande wa namba 3 yani, kuna mtu mmoja anaitwa, nikumbushe kidogo bwana Kandea hapo. Nimesahau kidogo jina yani. Huyu mtoto mmoja kutoka Morogoro hapo. Anaitwa namba 3 ya Yanga hii nani, Badalo Malisa. Tumwache Malisa eh. Kibaba anaitwa Kibabage. Huyu mtoto mmoja hatari sana. Nikiangalia namba 4 na 5 kuna Dickson Job na mwenzio Baka, watu mmoja hatari sana. Nikiangalia upande wa namba 6 kuna Khalid Aucho, mkata umeme, mtu mmoja hatari sana ni. Nikiangalia namba 7 kuna mtu anaitwa Max Nzengeli, mtu mmoja hatari sana. Namba 8 kuna mtu mmoja anaitwa namba 8 kuna mtu anaitwa nani huyu? Sio Mudasi Yahya, Machi Mudasi Naya, anaitwa Pacome Zouzoua namba 8 yani. Nikienda namba 9 kuna mtu mmoja anaitwa Prince Mkomele Dube, mtu mmoja hatari yani. Namba 10 kuna mtu mmoja anaitwa Aziz Ki Mashine, Aziz Ki. Namba 11 kuna mtu anaitwa Kusi Chota Chama. Bwana, leo na Yanga ilitufikisha mbali sana. Kama Yanga iliyopita imetufikisha robo finali yani. Nina imani kwa ujio wa Chama na Dube yani. Bwana, Yanga tunachukua ubingwa wa klabu bingwa yani. Kwa sababu hata Mamelodi sema ametutoa tu kiujanja ujanja, lakini Mamelodi haikuwezi watutoe yani. Hilo kila mtu analifahamu hilo. Kuanzia sema wa Tanzania mpaka Afrika mzima inajua kabisa kama Yanga wametoka kwa uonevu. Yaani Yanga ametoka kwa uonevu, lakini Yanga alistahili kabisa hata kila ubingwa acheze na National Ahly. Kwa hiyo sisi tunasemaje kwa ujio wa Dube, ujio wa Chama, bwana, nina imani kabisa finali tunacheza. Na huyu mtu ambaye atakayecheza na finali huyo, naomba tusamee, ubingwa tunachukua.
Kwa ujio wa Dube, ujio wa Chama, fainali wanacheza.
Ndio.
Je, unakubaliana na hilo kaka? Unakubaliana na hilo sana. Unaungana naye?
Unajua hawa nyuma mwiko hawa huwa wanajisaulisha sana. Umeelewa bwana? Kwa sababu gani nasema wanajisaulisha sana? Yaani huyu Chama alikuwa ni mchezaji wa ndoto, sio mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya Yanga. Kwamba sisi iwe na isiwe.
Hata kama akawa mzee, azeeke nini, lakini huyu Chama lazima sisi tufanyeje, tumsajili Yanga. Na ndio maana hata ukiangalia usajili wa Chama, yani Chama kasajiliwa lakini hawajamvalisha jezi yani. Ni usajili ambao haupo kwenye mipango. Umeelewa bwana? Yaani wamemchukua tu yule Chama, umeshaelewa bwana, wamemchukua tu yule Chama, wakamvalisha koti, wakamvalisha suruali, wakampiga picha na makaratasi. Sasa kawaida ya timu zote duniani zinaposajili mchezaji, kawaida ya Simba, kawaida ya nini, umeelewa bwana? Usajili ambao hauna makando kando, usajili ambao umekamilika, anavalishwa jezi na anatambulishwa. Lakini nikiwauliza hawa na Yanga, je, Chama amesajiliwa kavalishwa jezi? Kwa hiyo unakuta kabisa kwamba huyu Chama ni mchezaji wa ndoto, sio mchezaji ambaye yupo kwenye mipango ya Yanga. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mimi naona kama huyu hapa ni usajili labda kuwafurahisha tu mashabiki wa Yanga, sio usajili ambao kuleta faida katika Yanga pale. Kwa hiyo mimi kama mwana Simba naweza kusema huyo usajili ni failure. Kwa sababu Chama ukimwangalia tokea amerudi Uarabuni huko, umeelewa, anachokicheza hachezi cha maana, anacheza mataputapu tu. Mataputapu. Yaani hata kinachocheza cha maana mimi simuelewi bwana. Kwa ni usajili wa ndoto, sio usajili wa mipango. Umeshaelewa bwana? Na ndio maana amemvalisha koti tu pale akampiga picha. Wanatembea tu na makoti ya Chama. Mmemvalisha jezi. Kwa ni usajili wa ndoto. Kwa mimi kama mwana Simba naweza kusema kwamba huu usajili ni usajili failure. Sisi kama na Simba na Mo Dewji yupo, tajiri wa mpira, tajiri namba 1 barani Afrika. Na imani hakuna kitu ambacho anashindwa. Umeelewa? Chama nimemwangalia kuona Chama sasa hivi uwezo umeshakwisha.
Wewe mfanya biashara, wewe ni mfanya biashara, unadili na biashara gani hapa Machinga?
Hakuna anachokifanya, umeshaelewa bwana? Mimi hapa kama mfanya biashara nauza boyfriend jeans na skinny jeans hapa.
Ehe.
Umeelewa hapa?
Unawaambiaje watazamaji wako sasa hivi wanakuangalia kuhusiana na biashara yako sasa?
Watazamaji wangu wote nawaambia kwamba kwa wapenzi wa wana Simba, naanza kama Simba.
Naam.
Wapenzi wa wana Simba, usajili wa Chama pale Yanga pia wamefurahia. Umeshaelewa bwana? Ila kwa wana Yanga pia wamefurahia. Wamefurahia kwa sababu gani? Wamefurahia kwa sababu wamepata mchezaji wa ndoto yao. Sisi tumefurahia kwa sababu kirusi kimeondoka.
Asante sana. Naambiwa kirusi kimeondoka.
Nimaliza hiyo.
Je, unasemaje kwenye jambo hili? Anakwambia kirusi kimeondoka. Je, umepokea kirusi?
Hapana, hatujapokea kirusi.
Ehe. Umepokea kirusi ndio.
Tumepokea mchezaji bora. Hizo ni kauli za kutapatapa, ni kauli ambazo sio za kisoka, kwa sababu sisi tunamjua Chama na tunamfahamu Chama. Chama ni mchezaji mkubwa sana katika Afrika Mashariki na Kati, na mapokezi yake hiyo siku ambayo atapofika airport, wanayanga wote, wanachama, mashabiki wote tunataka tukampokee Chama. Fundi mwamba wa Lusaka. Haya ni maneno ya mashabiki wa Simba, ni kutapatapa. Mpaka leo hii Mo hajui jinsi gani ya kufanya. Akimtaka mchezaji anasema oh, bara sisi tunamhitaji mara hivi na hivi, tunamhitaji, anamtaka aende akamsainishe Dubai.
Asante sana, asante sana.
Dubai na hapa ni wapi? Tunamtaka aje hapa.
Asante sana. Kiongozi, kabla hujaondoka, wewe hapo Machinga unahusika na biashara gani hapa?
Naam, naam. Mimi nahusika,
Ili hata watazamaji kule wajua kabisa biashara fulani naipata Machinga kwa fulani.
mimi nafanya biashara ya kuuza mabaibui. Wateja wote, wana mama wote, njoeni Machinga Complex. Baibui ndo sehemu sahihi zinazopatikana Machinga.
Tulia, mazamu ya Simba.
Nawaomba wateja wote muje kwenye biashara zetu za kuuza baibui.
Ya Simba, usi maiki.
Baibui mzuri, quality, tena bei rahisi kabisa yani.
Anasema baibui nzuri zinapatikana hapa.
Nikiwa kama kiongozi wa Machinga hapa wa baibui.
Bwana Simba unasemaje? Baibui nzuri zinapatikana hapa, lakini Chama ni kirusi, lakini wao wanasema sio kirusi.
Kwa hiyo
Wewe unasemaje?
Chama ni kirusi, Chama ni kirusi, hilo halipingiki.
Brother Bichuka nani?
Viongozi wa Simba wamechelewa kutoa kirusi Msimbazi. Viongozi wa Simba wamechelewa kutoa kirusi Msimbazi. Alianza Pablo Flaco Martinez akasema hiki ni kirusi. Akaja Roberto Vieira akasema hiki ni kirusi. Akaja Abdelhak Benchikha akasema hiki ni kirusi. Viongozi wa Simba walilala. Leo wameamka, wameamua kumtoa Chama. Wana Simba wote tumefurahi popote walipo wana Simba wale juisi kwa mrija, kirusi kimetoka Msimbazi, vyuma vinavyoingia sio poa. Mo Dewji kasema hakuna kinachoshindikana mbele ya yeye, yuko tayari kujitoa kwa lolote kwa sababu ya Simba. Kwa sababu Chama amefelisha. Ukimtoa hesabu anakasirika. Mchezaji professional haitakiwi ile vile. Akitolewa inabidi asupport benchi la ufundi, asupport mwenzie anayeingia, lakini professional kama Chama anafanya mambo kama yale sio vizuri. Na kama mtu anajua mpira, Yanga wameliwa kamari tayari. Hawezi akachukua kirusi kama kile pale.
Yanga mumeliwa kamari, Yanga mumeliwa kamari. Je, unasemaje?
Hayo ni manunguniko.
Kwanza tuambie una nini na nini hapa Machinga?
Habari ya Chama nadili habari kuuza biashara baibui.
Machinga biashara zako
Kwa jina naitwa Unapawasa maarufu Pawasa, nikiwa Machinga Complex. Sawa? Mjumbe aliotoka kuhusu kumzungumzia Chama kwamba yeye hayo maneno ambayo amezungumza ni manunguniko, kwa sababu Chama amewaacha. Chama wamefanya kila njia kumbakisha Chama, amewaacha, amekataa kata kata. Na ndio maana kwamba hata Ahmed Ally amemwisha kuongea alisema hivi, sisi tutaumia sana endapo kama akiondoka. Tunapambana kila hali na mali, viongozi wanapambana hali na mali, lakini sisi akiondoka itatuuma sana sana, kwa sababu Chama ni mchezaji ni mzuri sana, hajawahi kutokea ni namba 10 Tanzania hii. Chama tokea aje. Kwa sasa basi, kwa hiyo huyo mjumbe aliondoka, hayo ni manunguniko ambayo ameyatoa yeye. Sawa.
Ameyatoa yeye. Mwana Simba unasemaje? Mwana Simba unasemaje kwenye hili? Haya eti ni manunguniko tu. Je, kweli ni manunguniko?
Sio manunguniko.
Bali nini? Kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina
Gani hapo Machinga?
naitwa Hamisi Sulemani, jina maarufu hapa Machinga, natambulika kama Chabala au mwanasheria wa hapa Machinga Complex. Tukimzungumzia Chama kwa namna moja au nyingine.